Mambo vipi rafiki, hope unaendelea poa na weekend yako pia ilikuwa poa. It's another beautiful day. Tumeanza juma lingine hili na leo ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 14 ya mwezi wa tatu. Karibu basi, mimi hapa ni Mary Joseph and right now niko na Mama Dangote. Mama Dangote jamani, amechafua hali ya hewa huko Instagram, mjini Instagram. Sasa hivi kila pande ndio story ambayo inazungumzwa na watu wengi sana, wamempa kichambo, wamemtolea povu zito kutokana na issue ambayo ameifanya. We mwenyewe unaelewa, mara nyingi sana watu wanasema kwamba Mama Dangote ndio sababu ya mtoto wake kutokuoa. Japokuwa Diamond kupitia wimbo wake Wanawaza aliweka wazi kusema kwamba yeye mwenyewe anafikiria kwamba ni kitu gani ambacho kinamfanya asioe, lakini alichogundua kwamba anaepusha lawama, kwa sababu yeye ni hivyo, ni konki sana wa kuchiti na issue nyingine kama hizo, yani kwenye mambo ya ukicheche kicheche hivi. Lakini watu wengi huwa wanafikiria kwamba Mama Dangote ndio moja ya source kwa sababu ya vile kumchagulia wanawake, unaona, na anaweza kukuchagulia then mwisho wa siku akakubadilikia kwamba simtaki huyu tena. Sasa hilo jambo bana limefika kwa mashabiki wenye hasira kali mara tu baada ya mama huyu kuendeleza kuonyesha visa visa fulani hivi kwa Zuchu. Unafahamu stori za awali zilikuwa zinaeleza kwamba mama huyu hajampokea Zuchu kama mpenzi wa Diamond Platnumz, bali anahitaji Zuchu awe tu kama msanii, mambo ya mahusiano yeye hayataki kabisa. Na nikarelate ile story ya Hamisa Mobetto, I mean ya Tanasha Donna, sababu iliyomfanya aondoke, wengi sana walisema kwamba Mama Dangote pale yaani Tanasha Donna alimkwaza tu pale ambapo alipoanza mziki. Sasa sijui mama hataki watu wanaimba mziki ama ni nini, yani haieleweki. Lakini katika hili ambalo amelifanya Mama Dangote alilomfanyia Zuchu, kila mmoja amesema hapana mama, kwani wewe ulichaguliwa? Uncle Shamte, kuna mtu alikuchagulia kwamba huyo okay mume huyo hapo, kwa nini unamfanya mtoto wako hivyo? Kuna wengine wanasema hapana, Mama Dangote sio, yani hivyo ni visa tu kuonyesha kwamba mjue kwamba yeye anachagua, lakini all in all ni kwamba huyu mama hataki mtoto wake aoe, yani hataki kabisa, anaona wivu, sijui zile mali zitaishia kwa mke, zitaishia kwa nini, unajua? Kwa hiyo hataki kabisa mama yule aweze kuoa, I mean mtoto wake aweze kuoa ama aingize jiko ndani. Kilichotokea bana, siku ya jana ki clip fulani hivi cha video, unajua video ya Mtasubiri, yes. Kilikuwa kinasambaa sana huko mtandaoni ambacho kinamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa wanakaimba. Of course ni video ya Mtasubiri. Hivi ni Mtasubiri sana au Watasubiri sana? Ni Mtasubiri sana, ule wimbo ambao ameimba Diamond pamoja na Zuchu. Sasa kile kipande watu wengi wanasema sana kimemuuzi sana Mama Dangote. Of course inajulikana kwamba ni wimbo ambao wameuimba pamoja, na hata siku ile pale kwenye ile listening party ya EP yake hata Mama Dangote alikuwepo. Sasa vile alivyokuwa ana perform, naelekea mama hakujisikia vizuri. Sasa imekuja kutoka video na iko ya mahaba kweli kweli kwa kikripo ambacho kinasambaa, kinaonyesha kabisa ni haba huba kabisa ambalo si la kujificha. Wawili hawa wanavyoimba wimbo ama walivyotendea haki. Mara papo tukaona Mama Dangote amemunfollow Zuchu kupitia Instagram page yake. Watu wengi wanasema sababu ni hiyo, wanaona ili penzi linazidi kutaradadi. Wengine wanasema na maana Mama Dangote kweli kabisa uko serious, hutaki mwanao aoe au hutaki amuoe Zuchu. Lakini ukiachana na Zuchu, mbona watu wengi sana waliweza kuona, wengine wakaanza kurudisha memory nyuma, kawa wanasema mbona kipindi kile Zari ilifikia stage ya umtaki ukawa unamtaka Hamisa Mobetto. Mbona ulikuwa umtaki Zari ukawa unamtaka Hamisa Mobetto. Baadaye Hamisa Mobetto tena ukaona mkaanza kabisa hadi kupigana, sijui kuitana wachawi. Nakumbuka kulikuwa na beef kubwa sana kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote. Baadaye papu tukaona okay, na Tanasha naye umemkata. Sasa mama wewe, tukuelewe vipi? Tukuelewe vipi? Wale ambao na wakubali mwisho wa siku unakuja na wegeuka. Sasa unahitaji mtoto wako aweze kuoa mwanamke wa aina gani na utamchagulia hadi lini? Je, wewe ulichaguliwa huyo Uncle Shamte ulichaguliwa? Wengi sana wamekuja hapa wamesema hivyo kwa maana kwamba amemunfollow Zuchu kupitia Instagram page yake kwa sababu hataki kuona haya yanayoendelea, hataki kabisa kuyashuhudia. Wengine wanasema kwamba huyu ni kwamba hataki Zuchu aolewe na mtoto wake kwa sababu anajua kabisa ile familia ile Yani haisikiki. Unajua ni watu wa huko visiwani, ni watu ambao wana mambo yao pia. Kwa najua kabisa nikimruhusu mtoto wangu mimi aweze kuoa pale, basi itakuwa ni shida sana kwa Khadija Kopa. Unafahamu tu mwenyewe Khadija Kopa mama wa vichambo. Yani kwa Mama Dangote, yani Mama Dangote kwa nani huyu, kwa Khadija Kopa atasubiri sana. Ni mtu ambaye kwa anaona kabisa huu mji mzito. Hivi kweli wale wakwe zangu mimi nitakunywa maji yatashuka kweli. Kwa issue ndio iko hivyo. Mara tu baada ya hilo jambo kufanyika, Mama Dangote kumunfollow Zuchu kupitia Instagram page yake, watu wengi sana wamecomment wakasema huyu mama naye jamani, mbona analeta mambo haya? Wengine wanamtusi kabisa kutokana kwamba kitu ambacho amekifanya wengi wamechukizwa nacho. Ukija hapa, huyu hapa alicomment akasema kwamba naye akitulize yeye Shamte alichaguliwa. Huyu anasema awe mpole tu, kila mtu ana uchi wake. Huyu anasema huyu mama naye kama mchawi, akisemwa vibaya kuwa analala na nilia na mwanae anasema anatukanwa hovyo kabisa, anakera sana jamani, ishafikia stage hii. Huyu anasema huyu mama Mungu anisamee, lakini atakuwa anataka kunaniliwa na mwanae sio bure. Huyu anasema tena Mondi akimuoa Zuhura mimi nitaenda ruka ukuta wa jeshi Lugalo mchana kweupe. Huyu anasema Alia ndo nani? Mbona connection inakuja na kukataa? Sababu watu wanasema kwamba Mama Dangote hamtaki huyu Zuchu, sasa hivi anamhitaji Alia tu, yani ndiye mtu ambaye anamhitaji kwa sasa na sio Zuchu. Haya, kwa mfano Zuchu akaondoka akaja Alia, huyo Alia pia atakataliwa huko mbeleni huko. Kuna mwanamke mwingine ambaye tena atamhitaji. Ndio maana pengine Diamond Platnumz jamani, sio kwamba ni sawa ametumbia kwenye ule wimbo, lakini huenda hili tu ameshindwa kulisema. Kwa sababu lisemwalo lipo, lisemwalo lipo always. Unajua japokuwa kuna mengine sawa yanakuwa yanazuka tu pasina kuwa na ushahidi, lakini kwa sababu yani limesemwa, limesemwa, limesemwa. Kwa hiyo mara nyingi sana inakuwa sometimes inatengeneza image fulani hivi, unajua. Kwa hiyo huyu huko mwingine alikuja akasema kwamba hata huyo hali hamtaki, anachotaka ni kumtumia ili Zuchu aachane na mwanawe, mkwe kama huyu hapana, Mungu anisamee. Unaona, kwa wengine wanasema hata huyo Alia sio kwamba anamtaka, anamtumia tu Alia alimradi tu Diamond aweze kuachana na Zuchu. Huyu anasema huyu mama naye yeye alichaguliwa kumpenda anko, apeleke ujingana wake bana, asituchanganye. Huyu anasema mbona mimi nasikia Esma Platnumz anamtaka jamani. Huyu anasema anamtaka Tanasha Donna jamani. Huyu anasema sio anamtaka Alia, ni kuwa hataki domo aoe, anamuonea wivu, mapenzi anauma. Huyu anasema nilisema Zuchu ataona true colors za Mama Dangote muda si mrefu. Anasema Mama Rose Royce naye ana miti anyway. Huyu alikuja akacomment akasema kwani mama mbona yeye hajachaguliwa na mtu? Huyu anasema mama atulie tu, kila mtu ana nanili yake na Mondi ndio anajua ipi nanili nzuri. Huyu anasema hasa hapo unamtengenezea chuki mama watu, mbona hajawahi mfollow huyo mtoto? Huyu anasema au tuolewe sisi wa kweli. Huyu anasema naye huyu bibi aache kuingilia mapenzi ya mwanae. Huyu anasema mama akimpata Ali ya penzi likinoga hakika atamtaka mwingine. Shida mama hataki serious wakwe, hataki kabisa mwanae aoe wala kuwa na uhusiano madhubuti. Ngoja Ali ashike usukani, anamia kwa Zari au Tanasha. Huyu anasema kwani anataka aliwe yeye. Huyu anasema wanaojua kuchagua wasichana wa watu kama nyanya mwisho wanawabwaga. Huyu anasema huyu mama naye huyo Ali ataishi naye yeye kama mke wake, yeye alichaguliwa mume. Huyu anasema wala hamtaki Ali, asema hatakagi kuona mwanae yuko in love na mwanamke yoyote. Angekuwa anamtaka Ali angempigania kitambo awe mke halali. Sasa hivi anamtumia tu kama silaha. Huyu anasema sio kweli bana, huyu mama hakuna anayemtaka, sio Ali wala Zuchu, sijui Zari, sijui Hamisa, Tanasha na kadhalika. Kwa ufupi, hata akibaki Ali bado atataka mwingine na mwingine atatafutwa mwingine, ili mradi tu mwanae asiwe na yoyote yule, ana wivu na mwanae. Huyu anasema hapo sio Alia, yeye anamtaka mwanae. Sio kawaida. Kipindi Zari anamtaka, kipindi yupo Zari alikuwa anamtaka Hamisa, kipindi Hamisa anamtaka Tanasha, mara papo Zuchu anatakiwa Alia ovyo. Huyo anasema mbona yeye anadate na Kibenteni jamani, na watoto wamejali hisia za mama, na yeye inabidi afate mtoto kitu anapenda. Mimi nachukia wamama wanaoangalia mahusiano, wanaoingilia mahusiano ya watoto wao, wanataka yeye Hiyo unaona, huyu anasema kwamba itafika mahali mkwe atakayempata huyu mama mahali itakuwa ile. Huyu anasema nyie mama mjanja anajua vita Khadija Kopa ni nzito, ndio maana ataimbiwa taarabu mpaka anaingia kaburini ni mafumbo tu. Huyu anasema huyu mama hana jema kwa wakwe, asije acha pombe zangu ziishie kwake. Huyu anasema huyu naye huyu mama naye kero mpaka kero. Huyu anasema sasa utakubalije kuolewa sehemu kama hii wakati wamepita visu wamefeli? Huyu anasema Zuchu anampotezea muda na bahati ya kuolewa tu, mwisho azeeke bure. Huyu anasema kwa hiyo Zuchu sasa hivi ana anyway. Wanasema Diamond na yeye ana adabu, kwa nini analala na mfanyakazi wake jamani? Wanasema wanashangaza hawa, mbona Esma kaolewa ndoa mbili, waume kachaguliwa. Huyo mama naye mbona kama anafurahia mahusiano yake, mbona anamkatili Dai? Ningekuwa Mondi mie ningewakata. Ngeba. Huyu anasema bana, tumesha kuchoka hata mwanao apate ile roho inapenda. Wanasema mtake hali ya yeye ndo ana jamani. Huyu anasema huyu mama shenzi kabisa, alafu Diamond anayumba sana. Unaona watu walivyo comment, wanasema ila Uncle Shamte anamtaka Zura na Esma anamtaka Alia, Mama Dangote anamtaka Tanasha, Romy Johnson anamtaka Hamisa Mobetto, Fans anamtaka Zari, ila uongozi wa WCB anamtaka Mashalove. Jamani. Huyu anasema tena mimi Huyu anasema wanajua Zuchu hawatamuweza kumwendesha kwa ajili wanamuogopa Khadija Kopa, ila huyo Alia watampelekesha tu kama Tanasha. Wanasema shida yenu mnatumia nguvu sana kuwafanya wawe wapenzi, ni ngumu sana wao wanawaona tu. Wanasema mbona mama anagubu hivyo? Kwa hiyo comment ndio hivyo, watu wengi sana wanamwambia mama anagubu. Wengine wanasema tumeshamzoea huyu mama, mwanamke yoyote anayependwa na mwanae yeye hamtaki. Mbona sisi hatumtaki Uncle Shamte lakini tumemheshimu? Kwa hiyo comment ndio hivyo jamani, mama huyu ameambulia kipovu mara tu baada ya kuonyesha hali ya kuto mkubali Zuchu. Na watu wanasema huyu mama sio kwamba hamtaki Zuchu, sio kwamba yani anamtaka Alia, hapana, anamtumia Alia kama silali mradi Zuchu aweze kuondoka. Na hata kama leo kesho akaja Alia hapo, Alia hataweza kukaa permanent, ni visa vitatokea tena, atamtaka mwingine kabisa. Kwa mama ni hivyo, kwa kutokana na ile historia ya mwanzoni, Zari akamtaka Hamisa, Hamisa akamtaka Tanasha, Tanasha ameondoka, Alia mara Zuchu mara nini. Kwa hiyo kuna cheni fulani ama kuna vitabia fulani ambavyo vimefanya mama sasa hivi sasa mpaka mashabiki wameamua kuingilia kati, wamesema mama, hebu acha bana hayo mambo, acha kabisa, muache mtoto wako aweze kufanya kile kitu ambacho anakipenda. Wewe nani alikuchagulia Uncle Shamte? Anyway, kwako imekupendeza hili ama limekuchukiza la huyu mama kuendelea kumchagulia wake ama wapenzi ama kutokupenda mtoto wake aingie kwenye mahusiano? Kwako nalitazamaje? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.